Tunafundisha watu ambao wana interest za kufanya ADR. Karibu sana Jaji Kiongozi. Tunajitahidi kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kama sisi tukiwa tunafanya kipengele cha usuluhishi wa migogoro ya kibiashara. Karibu, tuko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Migogoro ya thamani gani mnayosuluhisha?
Migogoro ya thamani ya chini labda ndio inaweza kuwa changamoto kwa sababu arbitrators wanakuwa na fee zao ambazo wanacharge, lakini tunasuluhisha migogoro ya thamani zote, ili mradi tu kuwe kuna mkataba na mkataba ulisema watafanya usuluhishi.
Niwashukuru kwa kutumia fursa ya maonyesho haya ya Wiki ya Sheria. Na tumaini kutokea hapa wananchi watapata kufahamu juu ya uwepo wenu na pengine kutumia fursa ya usuluhishi ambayo mnaitoa. Kazi kubwa mlionayo ni kujitangaza ili wananchi wengi wafahamu uwepo wenu, hata wale wadogo, lakini pia ili wale wananchi wafanyabiashara wanaofanya biashara ndogo ndogo waweze kuwatumia, ni vizuri sana kuangalia gharama zitakuwaje. Unaweza kukuta hawatafika kuvitumia vyombo vyenu kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo pengine changamoto hii mnapaswa kuiangalia kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ndio wengi katika nchi zetu. Wale wafanyabiashara wa kati wanapoingia kwenye migogoro, wengine wanaenda kuagiza bidhaa Uturuki, China, wanakabidhiana pesa, wanakuwa na mikataba kama unavyosema, lakini baadaye migogoro inapoibuka, kutokana na gharama kuwa kubwa, wanashindwa kupitia kwenye usuluhishi na badala yake wanakuja moja kwa moja mahakamani. Sasa imani yetu ni kwamba, na ndiyo theme ya Wiki ya Sheria, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ndio njia muafaka namba moja. Wananchi ni lazima wafahamu kwamba uamuzi unaotokana na usuluhishi ni bora kuliko hukumu ya mahakama. Ni bora kwa sababu unatokana na mapatano na makubaliano. Kwa hiyo hata wanapomaliza na kufikia hitimisho, watu hao wanaondoka kama marafiki. Lakini wakija mahakamani, maana yake pale kuna mmoja atashindwa na mmoja atashinda. Hakuna draw, hakuna sare kama ilivyo kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo katika mashauri ambayo kwa mujibu wa sheria yanaweza kusuluhishika, ni vema sana wananchi wakatumia fursa ya vyombo mbalimbali vilivyopo kwa ajili ya usuluhishi katika nchi yetu. Na kwenu, kama nilivyotangulia kusema, wajibu wenu ni kuwafikia wananchi wengi, kuwaelimisha juu ya faida ya usuluhishi, lakini kujitambulisha kwamba mpo. Wale wa machinga watajuaje kwamba wakiwa na mikataba wanaweza kufika kwenu? Mpo wapi? Mnafanya nini? Gharama zikoje? Nadhani hilo ni jukumu kubwa, na mkifanya hivyo kwa mafanikio, mtakuwa mmesaidia kupunguza mzigo wa mashauri ambao uko katika mahakama zetu kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi kubwa mnaoifanya na muendelee kufanya hivyo kwa faida ya taifa letu. Asanteni sana.
Asante Kiongozi. Tuna zawadi kidogo ambazo ni rules, tuna rules za adjudication na rules zetu za arbitration. Kwa majina mimi naitwa Maria Nicholas Mruma, ni katibu mtendaji wa Taasisi ya Usuluhishi Tanzania. Taasisi ya Usuluhishi Tanzania inajihusisha na utatuzi wa migogoro ya kibiashara. Mtu yoyote ambaye ana mkataba ambao umesema atafanya usuluhishi ikitokea dispute yoyote, ndio sisi tunaofanya nao kazi. Sisi tunajihusisha na kufanya case administration, tunasajili kesi zote za usuluhishi ikiwa ni kesi za arbitration, za mediation na adjudication, lakini pia tunafanya capacity building, tunatoa mafunzo ya mambo yote yanayohusiana na pia tunafanya capacity building, tunatoa mafunzo yote ambayo yanahusiana na usuluhishi wa migogoro kwa njia ambazo ni nje ya mahakama.
Labda tangu mmeanzisha taasisi yenu hii, tuambie, unaona migogoro inaongezeka au imepungua kwa kiasi gani?
Taasisi tangu imeanzishwa Na tangu imeanza kufanya kazi zake, migogoro sio kwamba inapungua, migogoro inaongezeka kila siku, lakini changamoto inakuwa wafanyabiashara wengi, kwanza wengine wanafanya biashara wakiwa hawana mikataba, lakini wengine pia wanaweza kuwa wana mikataba lakini kipengele cha kuweka usuluhishi kwenye mikataba yao hawaweki. Kwa hiyo wanajikuta wengi wanaenda mahakamani badala ya kuja kufanya usuluhishi. Hivyo sisi kama taasisi ya usuluhishi wa migogoro ya kibiashara tunaitumia vizuri wiki hii ya sheria ambayo pia ina kauli mbiu ambayo inataka watu watumie usuluhishi ili waweze kuona ni jinsi gani ina umuhimu, kwa sababu usuluhishi unaweza kusaidia kesi ikaisha kwa muda mfupi, lakini pia inakafanya kuwe kuna urafiki kati ya wale wadau wawili, lakini tofauti na inavyokuwa mahakama.